Inamtosha mtu kuitwa muongo kwa kusimulia kila kitu ambacho anakisikia. Mtume anasema inatosha mtu huyo kuitwa muongo. Hadithi hii tutatembea nayo kwa dakika 6 ama 7 kuelezea mafuhumu na hadithi hii, mafuhumu ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Leo bado hii stendi bado.
Al-Hujurat aya 6, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ni mtu na jambo lolote, tafuteni ithbati ya jambo hilo, tafuteni ukweli wa jambo hilo, ili msije mkazusha maneno mkaitwa waongo. Ndugu zangu Waislamu, katika wakati uliokuwa nao, nchi yetu inapitia katika mambo mengi sana, na nyinyi Waislamu ni mashahidi. Propaganda zimekuwa nyingi sana, habari za uongo zimekuwa nyingi sana, mitandao imechafuka sana, mashehe wanatukanwa sana, viongozi wa nchi wanatukanwa sana katika mitandao, lakini propaganda ndizo zilizotawala mahala kote katika dunia hivi sasa. Siku moja niliwahi kusema mahala, kuna propaganda zipo za aina nyingi, lakini katika miongoni mwa propaganda kuna propaganda inaitwa disinformation. Kinachosemwa uhalisia wa jambo sivyo ulivyo na unachoambiwa wewe sicho, inaitwa disinformation. Ukweli wa taarifa hauko hivyo, lakini unagewa taarifa ambayo sio sahihi. Lakini kwenye propaganda kuna kitu wanaita grey propaganda. Rangi ya grey ukiitazama kama vile nyeusi na nyeupe. Kwenye propaganda laweza likatengenezwa jambo ukilitazama kama lina ukweli, lakini ni uongo ndani yake. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema, kalimatul haqi urida biha batil. Propaganda linaweza likatengenezwa neno ukiliona kama ni la haki, mbele linapendeza, lakini ndani yake kuna batili imejificha. Hii inaitwa ni grey propaganda. Haya yote yanatokea katika zama tulizokuwa nazo, na watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye mtego huu wa propaganda, kuchafua heshima za watu, kuchafua heshima za viongozi, bali jambo limekwenda viral, imefikia kiwango propaganda zinatupelekea kutaka kulipasua taifa letu. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu akija na jambo tafuteni ithbati ya jambo lile, je, ni la kweli? Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu hivi sasa ukitembea katika mitandao, baada ya yale yaliyotokea huko nyuma, kila mmoja anajua, na Mwenyezi Mungu anasema wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, yale yalikuwa ni masiku tu Mwenyezi Mungu ameyapitisha katika maisha yetu. Afa Allahu amma salaf, Mwenyezi Mungu ashasamehe yale yaliyopita. Tafsiri nyepesi ya aya hii, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini sasa ajabu, kuna propaganda imezuka. Wale ambao ni majirani zetu, ambao ni threat kwetu katika mambo ya kiuchumi, leo wameanza kuja na propaganda za kuipasua nchi yetu, kutugawa katika nchi yetu, ili isiwe na muonekano mzuri huko nje, na ili waweze kufanya sabotage kwenye uchumi wetu wa nchi. Na kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu wameingia kwenye propaganda hiyo bila ya wenyewe kujua kama wameingia. Niwaambieni kitu kimoja, Kenya, nyinyi watu wazima kidogo mtakuwa mashahidi. Zamani mpaka ile Blue Band inatoka Kenya, made in Kenya. Sijui majani ya chai made in Kenya, dawa ya meno made in Kenya, viatu made in Kenya, sijui aerial made in Kenya.
Omo made in Kenya. Sasa hivi ukitazama vitu vingi vya Tanzania made in Tanzania. Kuna biashara imekufa baina ya Tanzania na Kenya. Kinachotokea, zinatengenezwa propaganda, zinakwenda kuwekwa kwenye media kwa lengo la kuweza kutudhoofisha kiuchumi. Na kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu wanaamini hili. Kenya ni mshindani wetu kwenye mambo ya usafirishaji. Bandari East Africa, nchi mbili zina bahari, zina bandari, Tanzania na Kenya na bandari ya Mombasa. Mshindani wetu mkubwa miaka nenda rudi katika biashara ya bandari ni Kenya. Tanzania inafanya biashara na Zambia, Tanzania inafanya biashara na Kongo, Tanzania inafanya biashara na Burundi, Tanzania inafanya biashara na Rwanda. Biashara ipo Tanzania, imehama kutoka kwenye bandari ya Kenya, ipo Tanzania. Jirani hawezi kupendezwa na hili jambo. Kuna documentary maalum imeandaliwa leo, nilikuwa natazama, kuna mwandishi mmoja wa habari anaitwa Larry ameiposti kwenye CNN kwa lengo la kutaka kuichafua Tanzania kimataifa, ionekane Tanzania haina amani, waharibu urafiki wa Tanzania na baadhi ya mataifa mengine. Injaakum fasikum binaba'in fatabayyanu, mtu akikujieni na jambo tafuteni ithbati ya jambo lile. Eti wakijifanya kwamba wao wanapigania haki za wanadamu. Toka lini sisi na Wakenya wakawa wanatuonea huruma kwenye mambo yetu? Urafiki huu wa kutuonea huruma mpaka kuandaa dokumentari maalum za kuichafua Tanzania. Kenya tuna ushindani kwenye mambo ya utalii. Kenya wana mbuga ya Masai Mara. Tanzania tuna Serengeti, tumeshare pia na Kenya. Mlima Kilimanjaro tumeshare na Kenya. Watalii wanakuja Tanzania. Leo watalii wamekata kuja Tanzania, wanakwenda Kenya. Hii ni sabotage ya kiuchumi, vijana wengi wa Kiislamu hamuijui. Tarehe 29 walifeli plani yao A, wamekuja na plani B ya kufanya sabotage kwenye uchumi wa Tanzania. Zinduka kijana mwenzangu wa Kiislamu uelewe, kalimatul haqi urida biha batil. Neno ukilitazama juu, hii ni grey propaganda, kama vile inayopiganiwa ni haki, lakini sio haki. Kuna watu wameingia hapo katikati, wana agenda yao ya siri. Lengo ni kufanya sabotage katika uchumi wa Tanzania. Tuna maadui wa ndani na tuna maadui wa nje. Waislamu wengi hawalijui hili. Leo Tanzania imeingia mkataba na China kufufua reli ya Tazara ya dola bilioni 1.4, takriban trilioni 3 za Kitanzania. Lakini kumbuka Angola kaingia mkataba na Uingereza wa dola milioni 555. Ile reli ya Angola inaweza kupeleka mizigo mpaka Kongo. Maana yake ni kwamba biashara ya Uingereza itakuwa ni ngumu ikiwa China kainvest Tanzania. Kinachofanyika ni kufanya sabotage ya kiuchumi katika nchi ya Tanzania. Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuwa wengi hawaelewi kwamba hapa kuna vita ya kiuchumi. Lakini kuna baadhi ya watu waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaichukua hii agenda kwa neno kwamba tunapigania haki. Lengo sio haki. Kalimatul haqi urida biha batil, neno ni haki juu, lakini nyuma kuna vita vinaendelea. Na hao mnawaona leo wanatumika, hao mnawaona leo wanatumika ni watu maalum waliotengenezwa na mfumo maalum kwa lengo la kufanya sabotage kwenye uchumi wa Tanzania. Na hivi sasa ukienda Zanzibar watalii hakuna. Pato GDP ya Zanzibar inategemea kwenye mambo mawili. Kwanza kwenye utalii, pili kwenye bahari, tatu kwenye karafuu. Lakini hasa kwenye utalii. Ukiua utalii maana yake umeiua Zanzibar. Zindukeni vijana wenzangu wa Kiislamu, kalimatul haqi urida biha batil. Usichukue maneno ukaanza kueneza eneza tu, ni propaganda inayosukwa maalum kwa lengo la kudhoofisha uchumi wa Tanzania. Ndugu zangu, Hii ni vita ya kiuchumi imezinduka katika nchi yetu. Inabidi kila Muislamu aelewe, azinduke, kuna nini kinachoendelea. Inawezekana yako mambo katika nchi yetu tunayaona, pengine tunakosea, lakini mtu mmoja aliwahi kuandika kitabu anasema, right or wrong, this is my country. Iwe nzuri au mbaya, hii ndio nchi yetu. Hatuna mahala pa kwenda, sie ndio Watanzania, sie ndio wa kuijenga nchi. Watu wanabadilisha agenda tu, mara dini, mara hivi, mara hivi. Wale ni puppets, wale ni vibaraka, lakini nyuma kuna agenda maalum iliyokuwepo. Kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inamtosha mtu kuitwa muongo kwa kusimulia kila anachokisikia hata kama sio cha kweli. Tuwe wazalendo katika nchi yetu. Tunagombanishwa kwa agenda za watu za kufanya sabotage katika nchi yetu. Mimi niwaulize swali, huyu mama alipokuwa anaapishwa, kuna mtu alimuona Kagame amekuja au kutuma salamu za kupongeza? Zindukeni vijana wenzangu wa Kiislamu, msiingie katika mkumbo. Leo kuna watu maalum wametumwa katika mitandao. Clip ya shekhe, mfano mimi au waandishi wa habari sasa hivi wakichukua clip yangu ikionekana natetea nchi yangu, itakatwa kipande, itawekwa. Dakika moja nyingi, kuna comment 500 zinamtukana. Chawa kapewa pesa, ana PhD, sijui ana nini, matusi chungu mzima. Kuna robot maalum zipo zimeandaliwa, kazi yake ni kutukana tu wale wote watakaokuwa na mitazamo ambayo ni positive na nchi ya Tanzania. Robot hizo maalum zimeweka, kazi yake ni kuweka negative comment tu. Zindukeni vijana wenzangu wa Kiislamu. Ndio maana unaweza ukaona jina kwenye mtandao lina mcomment Shabani pale, shehe gani huyo chawa, jina pale Rajab Shabani, kumbe sio Muislamu, ni robot imewekwa pale. Waislamu hawaungi mkono haya mambo. Hakuna kijana wa Kiislamu anayeweza kuunga mkono haya mambo, na kama yupo kijana wa Kiislamu ujue huyo hajitambui. Zinduka kijana mwenzangu wa Kiislamu, right or wrong, this is our country. Iwe nzuri au mbaya, hii ndiyo nchi yetu. Tupambane kwenye kuijenga nchi yetu. Nchi inapitia katika wakati mgumu hivi sasa, tumpe comfort kiongozi wa nchi. Tusiwe mstari wa mbele kumprovoke kiongozi wa nchi, anakosa amani kwa sababu tayari anapigana vita na maadui wa nje. Kukiwa na maadui wa ndani, atakosa comfort ya kuongoza nchi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.